Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la shabiha lahu wa la nidda lahu. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidayah wal akhiru bila nihayah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risalah wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa maha adh-dhulmata wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Ilahi lastu lilfirdausi ahlan wala aqwa ala nari aljahimi. Fahab li tawbatan waghfir dhunubi fa innaka antal ghafiru dhanbi alazim. Ilahi in lam akun akhlastu fi ta'atik fa innani atma'u fi rahmatik. Ya man yaharu alfahmu fi qudratik wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik. Tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atik wa kullu ma fil kauni min san'atik. Watukufu wa Islamu, wazee wangu, ndugu zangu, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Allah jalla jalaluhu, na yeye ndiye mwenye kupasa kushukuriwa kwa neema ndogo kubwa tunazoziona tusizoziona, na hakuna neema ndogo kutoka kwa Allah. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Kwa kumshukuru kwetu Allah juu ya neema alizotupa, ameahidi kwamba atatuongezea, wala in shakartum la azidannakum. Ikhwani, maudhui yetu ya leo itakuwa ulimi ulipotufikisha. Ulimi ni kinyama kidogo sana katika viungo ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa sisi wanadamu, lakini shani yake na athari yake ni kubwa sana. Alastum ma'i anna kalimatan wahidatan qad takunu sababan lidayai lummati kulliha. Najua wazee wangu watukufu, neno moja tu lililotoka katika ulimi linaweza likawa sababu ya kupotea umma mzima. Lakini pia kalima qad takunu sababan fi an tuqi'aka fi kabiratin min alkabair. Neno moja tu linalotoka katika ulimi inawezekana ikawa ni sababu ya kukuingiza katika yale madhambi makubwa natoka katika ulimi. Walkalimatu qad takunu sababan lifiraqi nnas ba'dihim min alba'd. Pia neno linawezekana likawa ni sababu ya watu kufarikiana, lakini pia neno linaweza likawa sababu ya kumkosa sadiqun azizun habib. Neno kilma kimoja tu kinaweza kikakufanya wewe bu'da almashriqaini na ndugu zako na jamaa zako na wapenzi wako. Lakini pia ni mara ngapi tumesikia neno moja tu limevunja ndoa, na ile ndoa inapovunjika, victim au dhahia sio mke tu wala mume tu, bali dhahaya ni familia, dhahaya ni umma mzima, ni sisi sote tunaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kalima peke yake. Ndio maana Zuhair ibn Abi Sulma ni hii.
Assalamu alaikum mara nyingine tena. Salamu ni dua, hata ikiwa nyingi haigombi. Naam. Ana. Shukran. Zuhair ibn Abi Sulma katika Adabu al-Arabi walivyotufundisha walimu wetu anasema lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad-dam. Nini maana maneno haya? Hapa analakhis mtu bihajmihi wa aqlihi wa quwwatihi wa tharwatihi wa jismihi wa lahmihi wa damihi wa makanatihi, yulakhisuhu fi shay'ain ithnain. Yani anaeleza kwamba mtu ni hivi vitu viwili tu. Lisanul fata nisfun, ulimi wa mtu ni nusu, imebaki nusu nyingine ya kumkamilisha mtu ni ipi? Wa nisfun fuaduhu, na nusu nyingine ni moyo wake. Hivi vitu viwili ndo wewe. Achilia mbali mwili wako, saizi yako, urefu wako, unachomiliki, ulicho nacho, mazingira, cheo, vyote hivi vingine haviwezi vikakuwakilisha wewe. Unawakilishwa na vitu viwili na pengine vidogo mno katika kiwiliwili chako. Kimoja, lisanul fata nisfuhu wa nisfun fuaduhu, nusu ya pili ni moyo. Anasema sasa, ukiwa moyo na ulimi, kumebaki nini tena katika nusu? Kwa sababu nusu mbili zimekamilika. Falam yabqa illa suratul lahmi waddam, kilichobaki ni hizo nyama ulizokuwa nazo na damu na sura yako na namna ilivyo. Hivi vitu vingine vyote usijali kama hivi viwili tulivyovitanguliza ni vizuri. Ndio maana Mtume katika hadithi ametuambia katika mwili wa mwanadamu kuna mudgha, kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljismu kulluhu wa idha fasadat fasada aljismu kulluhu ala wa hiya alqalb. Ndio ile ile. Kwa hiyo huu ulimi ambao leo umetufikisha ulipotufikisha, kwanza lazima tutanabahi kwamba ni kiungo muhimu sana, kiasi kwamba Abdullah ibn Mas'ud sahaba wa Mtume anasema lau kana fi dunya ma yahtaju ila tuli alhabs lakana allisan, ingelikuwa katika dunia kuna kitu kinahitajia jela ya milele, kinahitajia kufungwa maisha, basi ingekuwa hicho ni ulimi, unahitajia kufungwa kifungo cha maisha. Usipokuwa na control katika ulimi wako, wewe umehasirika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi sana akizungumza kuwaambia masahaba athari ambayo inaweza ikatokana na ulimi. Katika hadithi ya Abdullah Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ya Sahihaini, katika mapokezi yake anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yadmanu li, hii ni hadithi ya Sahal ibn Sa'd, man yadmanu li ma baina lahyaihi wa yadmanu li ma baina fakhidhaihi admanu lahu aljanna. Vitu viwili tu Bwana Mtume kasema hivi, ukikontroli ukiviweza, yeye anakudhaminia pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tuko hapa ulimwenguni tunaitafuta pepo, tunaisaka pepo kwa hali na mali. Mtume anasema vitu viwili tu, nidhaminieni, vizuieni, vidhibitini vitu viwili hivyo, na mimi nitawadhamini pepo. Man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa yadhmanu li ma baina fakhidhaihi adhmanu lahu aljanna, atakayenidhibitia kilichokuwa katikati ya midomo yake miwili, yani ulimi wake, akakidhamini na kukikontrol kilichokuwa katikati ya mapaja yake mawili, yani utupu wake, nasema na mimi namdhaminia pepo. Hivi vitu viwili, nini hatari yake? Ni kubwa. Sote hapa tuliokuwepo ni watu wazima, tunafahamu hatari ya vitu viwili hivi. Pengine watu wengi wanajua tu hatari ya utupu, imetangazwa sana zina, hatari yake kila hali inavyokwenda tunazidi kuona athari yake, lakini wengi hatuoni athari ya mdomo na ulimi. Na ulipotufikisha unaweza ukaona ni mazoea tu ya watu.
Hususan kina mama wanapoambiana, hebu niletee na mimi huo ubuyu. Ukisikia maneno hayo kule kwetu usifikirie kwamba ni ubuyu wa kumumunya. Ni wakati wa kufika watu wamtete mtu na kumzungumza mtu. Angalia, asbaha almarufu munkaran walmunkaru maarufa. Ubuyu ni sweet kweli. Hata sisi tulipokuja hapa Oman tumewaletea zawadi walikuwa watu wetu wa karibu, lakini imebadilishwa kwamba kumtaja mtu, kumsengenya mtu, kumzungumza mtu ni tamu kama vile ubuyu. Hapa ndipo ulimi ulipotufikisha sisi, yaani ulimi umetufikisha kuona yale maasi ni vitu vizuri. Au kwa lugha nyingine nimeisikia pia hii, lakini nimeisikia Mombasa, Kenya huko, anasema niletee na mimi hicho kisahani. Kisahani yani ni kumteta na kumsengenya mtu. Kisahani sisi tumezoea unaletewa chakula, na kweli watu wanakula, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Kweli ni kisahani, kweli kabisa, kweli ni ubuyu, lakini wa aina yake ambao utatupeleka pahala pabaya. Mtume anasema katika hadithi nyingine, wa innal abda la yatakallamu bikalimatin ma yatabayanu fiha au la yulqi biha balan qad hadhihi alkalima yazillu biha fi nnari jahannama akthara min 70 kharifa. Ni kilma, mtu husema neno hayuko aware nini alichokisema, la yantabihu kwa kilma alichokisema. Mtume anasema kilma hicho kinaweza kikawa sababu ya kumvurumisha katika moto wa Jahannam miaka 70, kina chake bado hajafikia. Katika riwaya nyingine, abada ma baina almashriqi walmaghrib, kinakupeleka kilima kimoja tu kilichotoka katika huu ulimi. Lakini pia Bibi Aisha wakati alipokuwa anazungumza jambo ambalo Mtume hakulifurahia, akamwonyesha namna ya athari ya neno alilolisema, na nilikuwa ni neno la kweli. Innani ara fulanatan qasira, mimi namuona fulani ni mfupi. Mtume akamwambia laqad qulti kalimatan law annaha ulqiyat fil bahr lataghayyara ma'ul bahr. Aisha, umesema neno lingetupwa baharini lingeyabadilisha maji yote ya bahari kwa namna ya ubaya wa neno lilolisema. Kumsema mtu, law annaha ulqiyat fil bahri au muzijat bimai lbahri lamazajathu, lingebadilisha. Ulimi ndugu zangu, kazi yake ni kubwa. Ndo waliokuwa na hikma waliojua athari yake. Mmoja akawahi kusema annutqu zainun wassukutu salama fa idha nataqta fala takun mikthara ma nadimtu ala as-sukuti ma nadimtu ala as-sukuti marra wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara. Nasema annutqu zainun, kuzungumza ni vizuri, kusema ndio sawa, ndio tabia ya mwanadamu, lakini unasema nini? Lakini wasukutu salama, na kunyamaza ni kusalimika. Tumesema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Kama mtu anamwamini kweli Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, akitaka kusema aseme jambo lililo na kheri zuri na maana. Kama hana basi anyamaze kimya, atasalimika. Wasukutu salama fa idha nataqta fala takun mikthara. Ukiongea, ukianza kuzungumza usiwe chiriku, usiwe unaongea yaliyomo na yasiokuwemo. Ndio maana Mtume akasema wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni manzila yawma alqiyama athartharuna walmutashaddiquna walmutafaihiquna, watakokuwa mbali na Mtume siku ya Kiyama, yani watakokuwa hawako katika pahala pazuri siku ya Kiyama. Athartharuna ni wale wenye maneno mengi yasiyokuwa na tija wala yasiyokuwa na maana. Salitu lisan, ameuachia ulimi wake unakwenda Kule ambako anataka yeye na asikotaka yeye, unakwenda pabaya. Na wale wenye kibri na wale wenye hayo yote yametokamana na nini? Ulimi kuachia. Rasuluna Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatupa pia katika message zinazofaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu zinazohusu ulimi, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amsik alaika hadha, anamwambia Muadh, uzuie sana huu, alafu anamuonyesha ulimi wake. Muadh akashangaa, Rasulullah, kwani haya tunayozungumza yote Mwenyezi Mungu atatuchukulia? Akamwambia, thakilatka ummuk wa hal yukabu nnas fi nari jahannama illa bisababi hasaidi alsinatihim. Unafikiria nini we Muadh? Unafikiri wengi watakaoingizwa katika moto ni nini? Ni sababu ya kilichovunwa na ndimi zao, kilichosababishwa na ndimi zao. Rawa Malikun an Aslam, Imam Maliki alipokea hadithi, alisimulia kutoka kwa Aslam. Aslam alikuwa ni kijana wa Umar ibn Khattab. Anasema dakhala Umaru ala Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhuma, aliingia siku moja Umar nyumbani kwa Abu Bakr. Anasema fawajadahu, akampata Umar Abu Bakr yashuddu lisanahu wa yajdhibuhu, ameukamata ulimi wake na anauvuta. Faqala Umar ma, akamwambia acha Abu Bakar, ghafara Allahu lak, Allah kusamehe, nini unafanya? Sikiliza Abu Bakar alimjibu nini Umar? Akamwambia inna hadha laqad awradani sharra almawarid, huu hapa umenisokomeza katika viwanja viovu, umenipeleka katika steji mbaya mbaya, umenipeleka katika sehemu ngumu, umenipeleka katika sehemu tata. Huu hapa, huyu ni Abu Bakr As-Siddiq, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ni viwanja gani vibaya vilivyompeleka Abu Bakar, ulimi ukampeleka? Au ndo yale hasanatul abrar sayiatul muqarrabin? Abda, kuna mambo mengine watu wema waliokurubishwa, waliokuwa karibu na Allah, sisi tunaona tumefanya jambo jema, wao wanaliona dhambi hilo. Ulimi huu umenipeleka pabaya. Anaulilia ulimi wake, ameukamata hivi kama anajuta majuto fulani. Sisi huku tunasherehekea kwa sababu tunaletewa ubuyu, lakini mtume wetu alipokwenda katika Mi'raj, katika Isra na Mi'raj, Lailatul Isra, anasema raaitu unasan yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum biadhafirin min nuhas, niliwaona watu wanajiparura nyuso zao na vifua vyao na kucha kwa kucha za shaba. Yani Allah amewapa kucha katika vidole vyao za shaba, kazi yao ni kujiparura. Kisha saala an-nabiyyu rafiqa ar-rihlati Jibril, ya Jibril man haula? Mtume akamuuliza Jibril, hawa ni akina nani? Akamwambia haula alladhina yaqauna fi a'radi nnasi wa yatakallamuna fi a'radi nnas, hawa ni wenye kuwasengenya watu, hawa ni wale wenye kuwasema sema watu, watu wa ubuyu wao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuonyesha mtume wake hapa, bado hawajenda huko kunako mwisho wa stage watakako, ni hali zinazoonyesha ubaya na uovu wa vile ambavyo walikuwa yaakufuna fi. Anasema haula alladhina haula, hawa ni wale ambao kanu yaqauna fi a'radi nnas, ndimi hizo wanawasema sema watu, wanawazungumza zungumza watu, wanafuatilia fuatilia aibu za watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, ya man amana biqalbihi, ya man amana bilisanihi walam yadkhul aliman fi qalbi la taghtabu almuslimin wala tattabi'u awratihim. Indhar shadida lahja, enyi watu ambao imani zenu ziko midomoni tu wala hazipo katika nyoyo zao, msiwatete na kuwasengenya Waislamu. Kisha ikaja katika lafzi nyingine, la tuudhu lmuslimin, msiwaudhi Waislamu, kuwaudhi. Kama kuna watu katika zama zetu wanasema ukitaka nikuudhie watu nitume mimi, mimi ndo mkubwa wa maudhi. Yani ukitaka nikutukanie mtu nitume mimi. We kama uyawezi haya, hawa akina mama wana mambo makubwa, huwa wanasaidiana hasa. Kama huwezi kumtukana we nikodishe mimi, nitakufanyia kazi yako, nitamaliza tu. Unanijua tena mimi uso wangu wa mbuzi. Anasema yeye uso wake wa mbuzi hauna haya, alafu anaona kama ni kitu kizuri katika maisha yake. Imekuwa unwani yake yeye anakodishwa. Hii dunia imetufika pahali pabaya, na ndo ndimi zilivyotufikisha. Kuna watu wa kukodishwa ndo kutukana watu, kuna watu wa kukodishwa kwenda kulia katika misiba, kwa sababu machozi yameshakauka, watu hawana tena machozi. Inabidi bwana tumkodishe fulani ajalie katika msiba wa mama yetu. So watoto wenyewe hawana habari. Kwanza wengine walikuwa nakuombea hasa, wewe utakufa lini, unatupa shida. Kwa hiyo hawa unafikiri watalia ukifa? Wale ambao walikuwa wanasema shida hizi sisi tutazimaliza lini? Hiki kizere cha Mungu hakifi naye si tukapumzika, machozi yatatoka wapi ukifa? Hawa ndo watakodisha watu kuja kulia. Unaona msiba kuna kelele kweli kweli, kwa walikuwa wanampenda, hakuna, wamekodiwa hao. Ndimi zetu hizi zitapeleka pahala pabaya, ikhwatal iman. Lakini tizama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu qalbahu la tu'dhu al-muslimin, msiwaudhi waislamu wenzenu, msiwatete, msiwazungumze vibaya waislamu wenzenu, msitumie ndimi zenu kwa kuwasema sema watu. Wala tattabi'u auratihim wala tattabi'u aurati almuslimin, wala msizifuatilie fuatilie aibu zao. Akamaliza kusema fa inna man tatabba'a aurata akhihi tatabba'a Allahu auratahu, atakayefuatilia fuatilia aibu za mwenzake na Allah atafuatilia za kwake. Sasa hapo wewe binadamu umefuatilia binadamu mwenzako, Allah anasema yeye ataangalia zako. Waman tatabba Allahu auratahu fadhahahu walau fi jawfi baitihi, na yule atakayefuatiliwa na Allah huyo amepona huyo. Anasema atamfedhehesha hata kama yumo ndani ya nyumba yake, chumbani kwake amejifungia, lakini fedheha ataipata kwa sababu Allah amemfuatilia. Hii yote ni ubaya wa watu kuachia ulimi wao ukawa hauna break. Unasema chochote tu, sio kila kitu unasema. Mara nyingine jambo ni la kweli, lakini linakupeleka pahali pabaya. Ni kweli hasa. Kwani unafikiri nini maana ya namima? Annamam ni yule ambaye anachukua maneno ya huku akayapeleka kule, hata kama ni ya kweli, kwa nia ya kutia ufisadi. Kwa sababu ukija ukiniambia Sheikh Rashid kakusema hivi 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 hivi, hata kama kweli kile alichosema, tayari umeshatia ubaya na uovu kati yangu mimi na yeye. Na ukishatia uovu kati yangu mimi na yeye, inakuwa hakuna tena salama pale. Hii ndio maana ya namima, naqlu kalami ba'dihim ila al-ba'd ala jihati al-ifsad wa in kana haqqan, hata kama kilichozungumzwa pale ni haki. Ndio maana ulama ulfiqh zamani wanasema ni haki gani iliyompeleka sahibi yake motoni na ni uongo gani uliompeleka sahibu yake peponi. Usema haki inayompeleka mtu motoni ni kusengenya. Ni kweli analewa bwana, analewa kweli, lakini umeambiwa umzungumze hivyo, umsengenye. Umechukua maneno ya huyu kakutukana bwana, kasema hivi bwana, kasema vile bwana, ni kweli kasema kweli. Sasa lakini unawafitinisha, umesema kweli kabisa, lakini kumbe namima inampeleka mtu pahala pabaya. Wailun likulli humazatin lumaza hamazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin. Hizi zote ni sifa mbaya, hata kama ni kweli. Angalie pahali gani unasema, wakati gani unasema, kwa dharura gani unasema, kwa hali gani unasema. Lakini uongo unaomfanya mtu akaenda peponi ni upi? Anasema islah baina nnas, Laisa bikadhab man yuslihu baina nnas, sio kadhab yule mtu anayekwenda akawasuluhisha kati ya watu. Faqala khairan, akasema kheri. Bwana akasema yeye hana neno, wakati wowote anasema yuko tayari, kama ni kwa ajili ya kupatanishwa, ameniambia yuko tayari, wala hajakuambia, lakini unawaleta wapatane, watu wakae vizuri, watu waishi vizuri. Angalia huku unapata thawabu, kule unapata dhambi. Ulimi utakavyoutumia, na huu ndio unakurepresent wewe, unakuwakilisha. Ndugu zangu, unaweza ukamwona mtu mzuri wa sura, mwili wake unamwona mtu amekamilika, gentleman, kisha hali yake na hadhi yake, shakhsia yake ukampenda, lakini akianza kuzungumza unamchukia. Uzuri wake wote ukachafuliwa na ulimi wake. Ndio maana anasema true size of human being iko kwenye heart na tongue, yani maqas haqiqi yako wewe na mimi. Al-insanu bi asgharaihi al-lisanu wal-qalb, mwanadamu hupimwa kwa vitu vyake viwili, ulimi wake na moyo wake. Na pia unaweza ukamwona mwingine ukamchukia, ukamwona mazingira aliyo, hajmu yake, sura yake, lakini akianza kuzungumza unampenda kutokamana na kile kinachotoka katika ulimi wake. Ulimi, kwani ile an tasma bil muaidi khairun min an tarah, mathal katika mithali za Kiarabu zilizopita. Almuaidi huyu mtu alikuwa na sura mbaya, alikuwa nini, anasema, lakini ikafika pahali watu wakasema kumsikia ni bora kuliko kumuona. Ni mtu mwenyewe sura ni mbaya, miguu yake anasema imekaa katika, yani ni mtu ambaye watu wameshangaa walipomuona live, lakini sifa zake zilikuwa ni sifa zilizowafanya wafalme wawe mutahayiri. Huyu ni mtu gani? Huyu ni mtu gani? Mbona ushujaa? Mbona hivi? Mbona ameweza kwa control watu? Mbona anashinda? Hebu nitafuteni, mleteni kwa thamani yoyote, namtaka hayyan au mayitan. Na hawakuweza kumleta kwa mfalme, hawakuweza kumleta mpaka siku alipokuja mbele yake akamuona yule mfalme, yule mtu akasema, mimi nilikuwa nasikia sifa zako natishika, mtu ambaye kumbe hata machoni hajai, kama wanavyosema Waswahili, kumbe mwenyewe ndo wewe wewe. Sasa alimuuliza swali, bimadha sawadaka qaumuk, hawa watu wako hawa wamekufanya wewe ndo kiongozi kwa lipi? Maana kama uzuri huna, unatisha, huna kitu, kwa kipi wewe umekuwa kiongozi? Bima sawadaka qaumuk. Ndipo alipomwambia wewe umesahau kitu kimoja, innamal mar'u bi asgharaihi allisanu walqalb. Achana na haya matege yangu au makengeza yangu, achana na kimo changu, achana na kila kitu changu. Mtu hupimwa kwa vitu viwili. Unataka kujua kwa nini hawa wamenifanya mimi ni sayyiduhum? Ni kwa sababu ya vitu viwili hivi, idha qala qala biljanan wa idha jala jala bilbanan. Huyu ndio mtu aliyepigiwa mfano, antasma bilmuaidi khairun min antara. Yani ulipokuwa umemsikia habari zake zilikuwa kubwa kubwa, lakini ulivyomuona kwa macho umemdharau. Umemdharau kwa sababu macho watu hupima sana watu kwa hata ndani ya dini, hata dini yetu leo kuna watu huwa wanahukumu uchamungu wa mtu kwa madhhar. Basi ukipita hapo barabarani ukimuona mwanamke amevaa majoho na majuba yanayaburura, jicho moja tu peke yake ndo ameliacha natizama madhari, utasemaje? Masha Allah. Mtu anakanzwa na kilemba yuko full sunna, utasema masha Allah. Tunahukumia kwa madhhar, na ndio tabia zetu sisi wanadamu, nahkumu bildhawahir wallahu yatawalla sarair, siri anaijua mwenyewe Allah. Lakini wanadamu wengi huwa tunaghafilika kwamba kilichokuwa ndani hapa jauhar, sio madhhar. To inna Allaha la yandhuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yandhuru ila qulubikum wa a'malikum. Moyo kilichokuwa ndani pale Nini kinatoka katika ulimi? Sasa mtu anawezekana akawa mzuri, lakini akaharibiwa na kuchafuliwa na ulimi wake, wallahi. Na pia mara nyingine unaweza ukamwona mtu mzima akasema kitu, watoto wakamshangaa, hajautumia vizuri ulimi wake. Lakini pia mtoto akasema jambo, watu wazima wakampitisha mbele kwamba wewe utasema kwa niaba yetu. Na imetokea na mifano ipo mingi. Ni namna ya kutumia ulimi wake. Umar ibn Abdul Aziz siku moja aliona delegation ya wazee wamekuja, mbele yao yuko kijana, wamemtanguliza yeye aseme. Wazee mashaallah wako full sunna, akamwambia uffil li hadhihi liha, uffil li hadhihi liha, ama kana minkum shaykhun kabirun yataqaddamu yatakallamu niyabatan ankum, ni wazee wazima na ndevu zenu mnamweka mbele huyu kijana azungumze kwa niaba yenu. Na kwa hakika anachunga adab. Unajua Waislamu ni watu wa kuchunga adab mbele ya wazee, mbele ya wadogo, mbele ya wanawake. Mtume ametufundisha mambo mengi na tumeambiwa sisi, nasema imtithalu al-amri khairun min suluki al-adab, na mara nyingine inawezekana ikabadilika ikawa imtithalu al-adab khairun min suluki al-adab khairun min imtithali al-amr. Yote yote inakwenda, zote zote inakwenda itijahi al-muakis. Wakasema wazee, hapana, tumemkadimisha huyu kwa maana yule kijana mwenyewe akanyanyua mdomo alipoulizwa, kama umruk ya fata, una umri gani kijana wewe? Akasema umri ka umri Usama ibn Zaid indama wallahu an-nabiy jayshan wa fihim Abu Bakr wa Umar. Anasema angalia, akamuuliza tu swali, umri wako miaka mingapi wewe kijana uliyetangulia wazee? Ambaye umri wangu ni kama umri wa Usama ibn Zaid alipopewa ukamanda wa jeshi na Abu Bakr na Umar wapo na wala hawakupewa. Umar ibn Abdul Aziz akasema taqaddam taqaddam ya fata, takallam takallam, sogea sogea kijana, sema sema sema, una haki ya kusema. Ulimi, ulimi peke yake. Na ulimi unaweza ukamfanya mtu akaonekana hovyo. Ulimi unawezekana mtu akaonekana smart. Ulimi unaweza ukakunyanyua watu wakakuona malaika. Ulimi unaweza ukakudondosha watu wakakuona Firaun. Inategemea utautumia vipi. Samahanini wazee wangu, kuna vitu viwili vinamponza sana mtu, na hii nazungumza kwa wazee, na sisi ndo tunakwenda katika uzee hivyo hivyo. Uzee na mavazi ya mtu yanakuwa yanamponza sana mtu. Ukishakuwa mzee ujue tayari umejichongea, kwa sababu sisi vijana likitupata lolote la kutupata tutakimbilia kwenu wazee, kwa sababu tunajua nyinyi mna experience ya maisha, na bighadhi nadhri an halikum, tunajua huyu mzee kasoma, huyu mzee amesoma. Na kweli wengine wala hawakwenda shule, lakini kwa wingi wa kusimamisha sala. Kuna wazee hawakwenda madrasa, lakini akisoma sabbihisma rabbikal a'la utafurahi. Umesikia wapi? Kumbe ni kumsikia imamu tu kila Ijumaa basi. Sasa imamu akiwa mzuri na yeye anaisoma vile vile. Umri wenu unakuponzeni sana wazee, na ikiwa yale ambayo tunayatafuta hayapo, sasa hapo ndo msiba, kwa sababu sisi watoto na vijana tunasema huyu mzee nimepata msiba, maiti yuko nyumbani kwangu, mzee fulani atakuja kumuosha maiti. Kama huna elimu ya kuosha maiti, hapo si ndo misiba miwili, babangu kafa na msiba wa pili mzee kaja hawezi kumuosha maiti. Sasa sisi tunafikiria tu unajua we kila kitu, tunajua kwamba experience yako ya maisha yako mpaka ulipofikia unajua. Sasa kuna vitu vingine inakubidi kwa uzee wako ujifundishe, uvifanye ili misiba hii iondoke. Umri unamponza sana mtu. Na kitu cha pili, mavazi yanamponza sana mtu. Mavazi yako yakiwa mazuri, yakiwa mabaya.
Unaweza ukaenda msikitini watu wakakosa imamu kutokamana na vazi lako tu, watu wasema msijali, imamu tunaye. Kumbe imamu hata Suratul Fatiha hawezi kusoma, lakini mavazi yako yamewaonyesha watu. Anasema mmoja katika ulama alitoa kisa, anasema bwana fulani alienda kusali salatu aljumua, kakavaa kanzu nzuri na ng'ara kama kioo, afika pale ananukia kweli kweli, siku ya Ijumaa, massa tiban, mandhari yake ni mandhari ya alim min ulama. Kakaa kitako mbele ya pale. Sasa mara nasikia tangazo, jamani, khatibu imam leo hakuja, sasa tufanye nini? Anasema vijana wengine wako pale nyuma, akasema msijali, wakamchukua yeye wakamsukumiza kwenye kibla kwamba huyo hapa anatosha. Akapanda mimbar, yani amepandishwa kwa mandhari yake namna alivyo. Sasa kitu cha kwanza kupanda tu juu ya mimbar, akasema ayuha almuslimun ushhidukum anna zawjati taliq, nyinyi ni mashahidi, mke wangu nishamuacha kutokea sasa hivi. Sasa hiyo khutba mbona ya aina yake? Nisema kwa nini? Tupe sababu. Nasema kwa sababu haya yote kayataka yeye, haya yote haya kunifikisha hapa, kanipamba pamba, akanipiga na vitu vya ajabu ajabu, kanileta hapa, watu wote nafikiri mimi ndo naibul imam. Haya yote kayataka mke wangu, kuanzia sasa si mke wangu, talaka. Mazingira na hali zinawafanya watu. Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, huwa sipendi kujizungumzia mwenyewe nafsi yangu, lakini kwa sababu bilmithali yattadhihu almaqal. Mimi zamani miaka 15 hivi nyuma nilikuwa nikisafiri navaa jeans na t-shirt kwa sababu ya kuogopea kanzu isije ikachafuliwa, mara nimevutwa huku mara huku kwenye daladala. Sasa siku moja nimetoka Mombasa, Moi International Airport, nikifika pale lounge kusubiri ndege, kabla sijafika kule, kaja bwana mmoja akaniambia, bwana, nasema kwa Kiingereza, naomba, kanipa dola nafikiri 10 pale duty free, sisi haturuhusiwi kufika pale, na kuomba kwa hisani yako nenda kanichukulie, kanitajia aina fulani ya pombe, kanichukulie pale, mimi nakusubiri hapa. Nikafikiri kwanza haraka haraka, kwa nini wewe ananituma pombe? Nikajua kwa sababu nimevaa jeans na t-shirt. Kafikiria mlevi mwenzake. Basi nikamwomba udhuru, nikamwambia mimi ni Muislamu, siwezi kwenda kukuletea pombe. I'm sorry brother, I'm sorry. Nikasema hana kosa huyu, kanifikiria labda ndo hao hao wenzangu ambao nini. Kutoka siku hiyo mimi sisafiri tena wala sivai tena hizo nguo. Sio kwamba ni haramu, lakini zisikuweke pahala pabaya. Kwa hiyo ndimi zetu ni zetu, tunaweza zungumza chochote, lakini tuangalie vizuri kile ambacho tunakizungumza, tunazungumza nini, kwa sababu unaweza ukatupeleka katika sharra almawarid. Imam Shafi anasema idha aradta an tahya saliman min aladha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in fakulluka aurat walinnasi alsunu wa ainuka in abdat ilayka masawiyan fasunha wa qul ya ainu linnasi a'yunu wa ashir bima'rufin wa samih man i'tada wa fariq walakin billati hiya ahsanu. Ukitaka kuishi vizuri na watu, bahati yako uwe unapendeza mbele ya watu, uwe na shakhsia inayo kila mmoja anatamani uwe pembeni mwake. Ukitaka hivyo, anasema lisanuk au lisanak, zote zinaweza kwenda. Hifadhi huu ulimi, la tadhkur bihi aurata mri'in sawata mri'in, usizungumze aibu za mtu, usizungumze mtu yoyote mambo yake ya ndani. Na mara nyingine watu wanaona, mbona hukuniambia mimi kama mambo yale ya siri? Hivi wewe umefika mtu mzima kiasi gani umeshindwa kupambanua kwamba hiki ni cha kusemwa au hiki sio cha kusemwa? Wewe ukiona tu mtu kakuita pembeni anasema, basi ujue tayari ni siri, ameshakuaminisha wewe katika jambo. Sasa ungeniambia basi kama ni siri, mimi unajua tena.
Hukuniambia makosa yako mwenyewe, unatakiwa uyapime na wewe yale. Na mtu mara nyingine anasema hivi alafu anageuka huku anatizama huku anaangalia kama ana siri, alafu wewe bado unasema hujaniambia kama ni siri. Ulimi wako huu, la tadhkur bihi aurata mri'in, usitaje aibu za watu. Kuna baadhi ya watu wamekuwa kama nzi. Nzi yani hakai, la yaqau illa ala aljuruh walquruhat, majeraha, vidonda, damu ndo yeye anapenda. Na wanadamu wako kama hivyo hivyo, hapendi kitu kizuri. Hizi ni tabia chafu kweli kweli. Kuna dudu moja linaitwa alkhumfusa, kazi yake kuchukua uchafu likawa linabingirisha. Wataalamu wanasema yule ukimpigia perfume ile anakufa, kwa maana kwamba hapendi kusikia vitu harufu nzuri nzuri. Sasa kuna watu wana tabia kama hizi pia. Yeye amejiweka katika mawqif kwamba hapendi kitu kizuri na hawapendi watu wazuri. Na ukienda kukaa karibu naye anakuambia bwana, ondoka bwana, nenda kwa mashehe wenzako huko. Nenda kwa mashehe wenzako, maanake yeye hayumo, wewe si mwenzangu. Na kweli, innal bahaima ala ashkaliha taqa, njiwa wanaruka na njiwa wenzao, na makunguru wanaruka na kunguru wenzao. Na Wamisri wana msemo wao, wanasema auli man tusahib au lak man ant, niambie rafiki yako ni yupi na mimi nitakwambia we ni nani. Yani wewe nitakujua tu, ukishaniambia unatembea na mtu fulani, uko pamoja na mtu fulani, basi mimi nitajua we ni nani. Anasema annasu ala din mulukihim au ashabihim wa qarina. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ndimi zetu hizi zina speed governor ya kuweza kucontrol na kuzungumza yaliyokuwa ya sawa. Bila ya hivyo, ndugu zangu, tutakwenda siku ya Kiyama, faqadimna ila ma amilu min amalin, tutakwenda kuziangalia amali zao walizozitenda na kuzitekeleza. Fajaalnaha habaan manthura, tutakuwa kama vumbi lililotawanywa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mambo matatu tu ambayo tunaweza tukazungumza yakawa mazuri. Yasikilize: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas wa man yaf'al dhalika ibtighaa mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia maneno mengi, hakuna khairi katika mazungumzo mengi tunayozungumza isipokuwa katika mambo matatu tu. Kwa hiyo angalia, bal taamal mai katika haya mambo tunayoambiwa na Allah. Anasema hakuna kheri katika mazungumzo ya watu mengi, katika vibaraza vya watu vingi, katika maskani za watu nyingi, hakuna kheri pale isipokuwa mambo matatu yakiwepo, hizo baraza ni nzuri. Illa man amara bisadaqa, akaamrisha watu kutoa sadaka, au maarufi, akazungumza mambo mema, au islahin baina nnas, au akawa anazungumza kuunganisha watu na kusuluhisha. Waman yafal dhalika, na mwenye kufanya hivyo bitighaa mardati llah, kwa kutaka radhi za Allah, fasawfa nutihi ajran adhima. Je, vikao vyetu haya mambo matatu yapo? Ukikipata kikao hiki kwanza inakuwa hakihudhuriwi, ndo hicho bwana, nenda kwa mashehe wenzako, nenda kwa maukti wenzako, tuache sisi. Si Mungu ameumba pepo na moto? Basi nyinyi nendeni, mtaenda peponi, si tuachie ni moto. Mtu anasema iko wazi wazi kabisa ulimi huu. Na ndio maana tumesema mwanzo wa khutba yetu kwamba kalima kad takunu sababan lifaqdi dini kulli. Unaweza ukawa kafir kwa sababu ya neno tu, ukaitukana dini, ukamtukana Allah, ukamtukana Mtume, ukafanya maneno tu, la tulqi biha balan. Huo ndio ulimi, hiyo ndio hali ya ulimi ndugu zangu. Maafa yake ni makubwa, hali yake ni nzito, na wengi miongoni mwetu mpaka leo hatujajua kosa letu, bali tunaita kumteta mtu, kumzungumza mtu ni ubuyu. Wazee wangu, nadhani wengi wenu mmeshatoka makazini, mmekaa hapa kwa muda mrefu kidogo, na insha Allahu taala Mwenyezi Mungu akitujalia tena kupata fursa, tutakuwepo katika kukumbushana mambo ya kheri kama haya. Nisiende mbali sana
Ya shekhe, nataka uzungumzie lakini lisanuka unwanuk.
inshallah.
Lisanuka unwanuka, ulimi wako ndio anwani yako. Mtume wetu mmoja katika washairi anasema juilat lahu lakhlaqu kalunwan, yani zile tabia nzuri imekuwa kwake ndio ile anwani. Ukitaka kumjua mtume ziangalie tabia nzuri. Kila unapoona jambo zuri basi mtume yupo. Na ukitaka kutujua sisi watu wa leo, kila palipokuwa na ubaya utaona na sisi tupo, na ndimi ndipo zilivyotufikisha. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ain. Allahumma inna nas'aluka ahsana alakhlaq wahdina ila ahsani alakhlaq innahu la yahdi li ahsaniha illa ant. Allahumma farrij hamma almahmumin wa nafis karba almakrubin waqdi daynan anil madinin washfi mardana wa marda almuslimin warham mautahum wa mautana ya rabbal alamin. Allahumma qina alfitana ma dhahara minha wa ma batan ya arhamar rahimin farrij ala almuslimin. Ndugu zangu, nimekuja kukumbusha wala sikuja kusomesha. Ilichokuwa cha kheri chochote inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo nimeteleza ulimi, ndo tumezungumzia ulimi tena, tusameheane kwa sababu sijakusudia hilo, nilichokusudia ni kheri insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kama alivyotukusanya hapa, tukusanye kesho peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.